Jina langu naitwa Nancy Wapendwa. Namshukuru Mungu sana. Mahali hapa hakuna mchezo. Huyu Mungu anatenda. Niko na shuhuda nyingi sana. Mimi nitashuhudia moja tu. Juzi nitoka kazini nikaja nikapata mtoto wangu yuko salama. Nikakaa nikaenda kumtengenezea chakula nikamlisha. Tulipofika saa 2 tukawa nasema ndio nimechoka, wacha nipumzike na mapema. Ndipo tulipokuwa tunaanza kulala akakohoa. Alipoanza kukohoa akatapika, wapendwa. Alipoanza kutapika sasa akatapika mpaka akawa anakauka. Nilipoona hivi nikasema mimi siwezi hapa. Kachukua nikamwita jirani nikamwambia nibebee mtoto. Alipomwangalia pia naye akashtuka. Akasema wewe hii nani gari sijaiona. Sasa mtoto akalegea akazima. Sasa akawa mtoto hata ukimuita hawezi hata kuangalia. We, akasema tufanyeje? Tukasema tutoke. Tukatoka. Sasa tujui tunaenda wapi. Tukasema tuende hapa bondeni. Niko na simu, bahati nilikuwa nimebeba simu. Nikasema tufanyaje? Sina imani, nahitaji mtu ana imani angalau anisaidie. Kapiga mtumishi, nikamwambia mtumishi wewe. Hata salamu na sikusalimia. Nilimwambia anakufa, mtoto amekufa. Nilimwambia tu hivyo. Sasa basi akaanza kuomba. Mimi nikasema wacha kuomba peke yako. Akaongea peke yake, mimi naongea tunamuuliza mama amekufa. Mama ananiambia wewe nyamaza, tutulia, twende. Akaomba, aliomba peke yake, sisi tunaongea, tunaongea hospitali tumefika. Tunafika huko bondeni wamefunga, tunaenda bondeni hapo. Mimi aliomba karibu 5 minutes, sikusikia maombi, lakini pastor alikuwa anaomba peke yake hapo. Mungu anisamehe jamani. Haya, tukatoka huko tukaenda kutafuta hospitali. Lakini pastor alipoomba, aliomba peke yake, akaniambia nimwekelee. Wapenda nilifanya kumshika tu mtoto hivyo. Alipomaliza kuomba yeye sasa peke yake akafungua macho. Huyo mama akaniambia amefungua macho. Nikasema amefungua macho. Akamwangalia mama alafu akazima tena. Tukakazana, tukapata pikipiki tukaenda kwa hospitali nyingine huko karibu na Mandini, msikiti Nuru. Tukafika hapo kwa daktari, mtoto aliamka akaketi. Daktari akatucheka, akasema nyinyi mna panic, mleta mtoto, mtoto ni mzima na hakudungwa sindano, hakufanyika chochote, na tukatoka tukarudi nyumbani. Wapendwa, mbarikiwe, hapa ni mahali salama.
Amen.